Kamata Biblia yako, tunajifunza juu ya maisha ya ustawi. Maisha ya ustawi ni maisha ya ambayo kila mmoja anayatamani kustawi. Kustawi. Kila mmoja anataka astawi. Kila mmoja anataka kustawi. Hata mimi napenda kustawi. Hata wewe lazima ustawi. Ni mapenzi ya Mungu tustawi. Ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake, watoto wake kustawi. Maisha ya ustawi ndani ya mwamini ni package yake na si kitu cha kuomba. Pamoja na Mungu kutaka ustawi na kuachilia neno la ustawi kwetu, yawezekana kabisa usiyapate kwa sababu wewe mwenyewe hujafanyia kazi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijaenda ndani leo kidogo. Katika vitu vyote ambavyo Mungu ameahidi kwetu, vyote ambavyo Mungu ameahidi kwetu, hakuna ambacho hakijatimia. Narudia, hakuna kitu ambacho Mungu ameahidi ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu ambacho hakijatimia. Kwa sababu Mungu sio mwongo. Hakuna ahadi ambayo Mungu ameahidi kwetu ambayo haijatimia. Ila yawezekana haijadhihirika. Nimeeleweka sasa? Yawezekana haijadhihirika. Manifestation ndio haipo, lakini ahadi imetimia. Kwa mfano, Yesu Kristo wakati anakufa msalabani aliokoa watu wote dunia nzima. Lakini ili wokovu udhihirike kwako inakutaka wewe. Ili wokovu udhihirike kwako inakuhitaji wewe sasa. Sio Yesu tena. Yeye alishamaliza na imeshatimia. Ndio maana ukiingia kwenye kanuni ya wokovu unaokoka pale pale. Naelewa ninachokisema hapo? Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema hivi, lile neno li karibu nasi katika kinywa chetu, lile neno tulihubirio. Sawa sawa. Lile neno hubirio ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, sawa sawa, na kuamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Kwa kazi yako ni kukiri. Kanuni ni kukiri. Unakiri, unaokoka. Swali linakuja, je, wokovu wako umepatikana ulipokiri? Sio kweli. Ulikuwa nao, ila sasa umeufanya udhihirike ndani ya maisha yako. Sawa sawa? Wokovu ulikuwepo. Ulichokifanya ni kutimiza kanuni ya kufanya ule wokovu udhihirike. Kadhalika Mungu ameahidi uzima ndani ya maisha yetu. Ameahidi afya njema. Hakuna mgonjwa. Ina maana ahadi ya uzima au ahadi ya afya njema imetimia ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ina maana ni sisi turudi kwenye kanuni ili ile afya njema itimie kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inakuhitaji wewe. Ni sawa sawa na utajiri. Yesu anasemaje? Mimi niliyekuwa tajiri wa vyote, angawa alikuwa tajiri wa vyote, akawa maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo akauvaa umaskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa maana hiyo sisi ni matajiri, lakini lazima urudi kwenye kanuni ili utajiri udhihirike. Kama vile wokovu unavyodhihirika ndivyo na vingine vinavyodhihirika. Sasa ukiwa nje ya kanuni, matokeo yake ndio bwabwaja inaanza. Baba fungua milango. Baba fungua milango. Kama ufungu napiga teke, piga. Tatizo haliko kwa Mungu. Tatizo haliko kwenye mahubiri. Tatizo haliko popote. Tatizo liko ndani yako. Na kubwa akili yako. So principle number 1, kanuni ya kwanza kabisa ya ustawi tumesema ni kutembea katika kweli ya Mungu. Jana tulianza kuizungumzia hii. Unapotembea kwenye kweli ya Mungu, hakuna jambo ambalo halitadhihirika kwenye maisha yako. Hakuna kitu ambacho Mungu amesema ambacho hakitadhihirika kwenye maisha yako unapoanza kutembea kwenye kweli ya Mungu. Problem kubwa ndani ya kanisa, watu hawatembei kwenye kweli ya Mungu. Watu wanaishi kwenye wanachofikiria wao. Hama kwenye fikra unazofikiria ni sahihi. Rudi kwenye kile ambacho Mungu anasema, utaanza kuona wema wa Mungu unatimia ndani ya maisha yako. Nasema na mtu mahali hapa, anza kuhama kwenye kile ambacho wewe unafikiri kwamba ni sahihi. Kuna baadhi ya vitu ukweli unavyovifikiria na unavyovijua, ukivilinganisha na kile ambacho Mungu anasema, Mungu anakuwa muongo. Nasema uongo? Kwa mfano, Biblia inasema utaweka mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Sawa sawa? Daktari anasema no, utachoma sindano, dawa itaingia kwenye damu, Itaponya mgonjwa. Kipi kinaleta akili? Sindano inaonekana ni akili, si ndio? Hebu niambie, connection iko wapi? Connection iko wapi ya kuweka mkono juu ya mgonjwa naye apate afya? Muunganiko uko wapi? Now let me show you. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Sikiliza. Ninapozungumzia juu ya kutembea kwenye kweli ya Mungu iko hivi. Mungu anaposema utaweka mkono juu ya mgonjwa na atapata afya, alafu mgonjwa akapatikana, alafu wewe ukachukua lile neno la kusema Mungu amesema. Nani amesema? Nitaweka mkono juu ya nani na atapata nini? Sio mimi ninayeponya, sio mkono unaoponya, bali hatua ya kutia alichokisema Mungu kinamponya huyu. Kwa sababu kwenye Isaya anasema neno lake halidondoki. Isaya 55 mstari wa 11 mpaka wa 10 na 11 pale utaangalia. Anasema neno lake haliendi likarudi bure. Sawa sawa? Halirudi bure. Neno la Mungu linapotoka, linapokwenda, unapolitumia, angels are there to make sure linakuwa fulfilled. Hata wewe ukizungumza kweli ya Mungu, ndio maana ukiamuru kwa jina la Yesu, ukisema alichokisema Mungu. Sasa hivi ninachokisema hapo, kwa sababu nasema neno la Mungu, kuna watu wana feel penetration ya kitu cha Mungu ndani yao. Kwa sababu ni malaika wanaenda kupush inside, it's not me. Sio ufundi wangu wa kusema. Tuko pamoja hapo? Nasema tuko pamoja. So, unaposema utaweka mkono juu ya mgonjwa atapata afya, wewe kazi yako ni kufuata alichosema. Na ile hatua ya kukubali kwamba hiki Mungu amekisema ndicho kinakwenda kutokea, hiyo ndio inaitwa imani. Na huyo anapona. Sasa watu wenye akili timamu wanashangaa, ameponaje bila sindano? Hao ni wenye akili. Ndio maana nikakwambia kutembea kwa imani au kuliishi neno au kutembea katika kweli ya Mungu, lazima ujitoe fahamu. Lazima kidogo kichaa, uwe fyatu kidogo. Ukiwa na akili timamu huwezi kufanya ambacho Mungu ameagiza. Ndio maana tunasoma sasa kwenye waraka wa tatu wa Yohana, haraka haraka niende nitapitia haraka hapo tena leo. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mambo mangapi? Anasema afanikiwe mambo mangapi? Na kuwa na afya yako. Yaani afanikiwe katika mambo yote na awe na afya yake pia. Afya ni sehemu ya mafanikio. Sawa sawa? Ni sehemu ya ustawi. Na anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani kiwango chako cha mafanikio na afya yako njema kitegemee roho yako ina mafanikio kiasi gani. Sema kutembea katika kweli, sio kukariri mistari. Kwa ili utembee kwenye kweli ya Mungu, lazima Biblia iwe ni chakula chako kila siku. Chakula chako kila siku. Maandiko lazima yapekuliwe kila siku. Kila siku lazima ujilishe. Hasa kuna watu wanasema sielewi nikisoma. Wanasema hatuelewi. Na ngoja nikwambie, Biblia haieleweki. Ninajua unachomaanisha kuelewa. Kwa maana nyingine wanasema hawaelewi, sio kwamba hawaelewi. Huwa wanasema hayakaririki. Mnatafuta kukariri maandiko. Isaya 4:9 inasemaje? Yohana 2:3 inasemaje? Yesu hakusema hivyo. Biblia haitaki hivyo. Hiyo sio chemistry. Sio formula za hesabu hizo. Sio pi. Sio Archimedes principles hizo unakariri. No. Neno la Mungu unapozidi kulisoma, linapoingia ndani yako, maandiko yanageuka, yanakuwa roho. Roho Mtakatifu anayachukua, ana store, ana chumba cha store kwenye sehemu ya roho yako, anayehifadhi. Anayehifadhi. Unavyozidi kusoma yanakaa pale. Hayapoteagi hata siku moja. Ndio maana kuna siku itatokea tu katika maisha utachokozwa kwa namna yoyote. Roho Mtakatifu atasababisha uchokozi fulani hivi. Alafu yataanza kutokeza unayasema. Utaanza, mimi siku moja nilienda kushuhudia hapa Block 41 zamani tukiwa vijana hapo Kinondoni Assemblies. Tukaenda kushuhudia Block 41. Nimesoma sielewi. Na mimi nilikuwa nasema sielewi. Kumbe naelewa. Roho Mtakatifu si yupo? Nilipoenda kuanza kushuhudia, yalitoka maandiko ya Isaya. Harara inasema hivi Biblia. Biblia inasema hivi. Kuna watu wengine mkitaka kuomba, mnasema kama ilivyoandikwa kwenye Yohana ngapi ngapi, au unaombea shetani imeandikwa, au si adui, hii roho za nguvu za giza kama ilivyoandikwa kwenye Yohana ngapi. Yesu hakusema hivyo, wewe unayatakia nini? Yesu alisema imeandikwa. Imefanya nini? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Alitaja kilichoandikwa, hakutaja imeandikwa wapi. Wewe unang'ang'ana na vitu vya hovyo. Shetani hajui mstari, anajua andiko.
Wewe mpe kipande chake. Wewe soma yakae, mradi unajua imeandikwa, wewe swaga. Hata ukikosea kulitamka lakini limeenda. Na anajua unachomaanisha. Wewe unataka usahihi. Pale kuna koma. Koma nani anaitaka koma? Nilishawaambia hapa ni wanadamu. Lile ni kitabu lilikuwa kama barua. Biblia ni kama barua iliandika. Wanadamu wamekaa wakapangilia ili kusaidia wajinga wanaotaka 6972. Wewe soma maandiko. Kama ukifundisha kama hivyo unasema mstari umeandikwa sehemu fulani, sawa. Lakini kama hufundishi hivi, wewe unatafuta kumwambia shetani umeandikwa wapi ili akusaidie nini? Unafikiri hajui maandiko? Ukisema tu anajua. Anaijua sheria ya Bwana. Sikia kwa mfano watu wanasikia Mikael akapambana na Lucifer kunyang'anyana mwili wa Musa. Wanafikiri ilikuwa mieleka. Ilikuwa ni sheria. Walipambana kwa sheria. Na ukisikia kulikuwa na vita mbinguni, yule joka akatupwa. Hakutupwa kwa mieleka, alitupwa kwa sheria. Wanasimama kila mmoja anaenda kwa sheria. Maandiko yanapigana kweli kweli pale. Imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imesema hivi, naye anasema hivi. Mwisho anapigwa. Sio kwa mieleka. Sasa watu wakikaa hivyo wakifikiria wanasema yani pale shetani anafikia alikabwa shingo. Hebu tuangalie maandiko mengine haraka haraka. Anasema Zaburi ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Sawa sawa? Bali mstari wa 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria nani? Na sheria yake uitafakari mchana na naye atakuwa, baada ya kujitenga na uovu na kuipenda sheria ya Bwana, anaitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3 unatoa matunda. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo lita. Sasa wewe unakuja kwenye maombi hapa, Baba umesema kila nilitendalo litafanikiwa. Anza mstari wa kwanza, connect mpaka wa 3. Usikimbie kwenye matawi wakati hujui kama mzizi umeshika ardhi. Unapopanda mti hakikisha una mizizi. Inawezekana ni ua limewekwa hapo. Kuna miti ya maua, si ndio? Haina mizizi, imewekwa hapo. Ukajua ukapanda, unaanguka nalo. Kwa hiyo angalia, anasema ukianzia mstari wa kwanza anasema heri mtu yule, ni heri huyo mtu. Heri mtu yule. Lakini kinachosababisha upate matunda ya mstari wa 3, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Huyu mtu anaongelea ustawi. Biblia inaongelea ustawi wa mtu wa muamini. Lakini anaanzia wapi na anaishia wapi? Sasa usifikiri ustawi wako utakuwa kwenye kuombewa. Hizi shuhuda mnasikia kwenye maredio huku, zinaweza zikakupelekesha sana. Lakini kwa mtu mwenye akili anajua nikisimama na Mungu nayaweza mwenyewe. Na mimi ningependa kuona unayaweza, unaleta shuhuda. Amen. Na unaweza sema ninaweza. Haleluya. Mungu hufanya pale ambapo akili yako imefika mwisho. Kuna mambo, kuna private life ya watu ambao huwezi kuijua, inakushangaza tu. Matokeo yanakushangaza tu. Kumbe na maisha tofauti na unavyomfikiria. Angalia Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani. Akipeleke mbali kidogo ya pwani, yani akiingize kwenye maji. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni, yani akiwa chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, lakini kwa kama unasema na mimi, kwa nini? Lakini kwa nini nitazishusha nyavu? Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hakushusha kwa sababu anajua kuvua, hakushusha kwa sababu anaijua ile ziwa au bahari, hakushusha kwa sababu anajua samaki wako wapi. Alishusha kwa sababu Yesu amesema. Kwa hiyo akaamua kutembea kwenye kweli ya neno la Kristo. Sawa sawa, mstari wa 6 anasema, basi walipofanya hivyo Walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Sawa sawa. Samaki wangapi walipatikana? Hadi nyavu zikaanza kukatika. Lakini ukumbuke ni humo humo wamepita usiku kucha. Sasa utakiwi kuishi kwenye elimu ulionayo au ujuzi ulionao. Ishi kwenye kile ambacho Mungu amesema. Matokeo yako, Ukristo wako, usimame kwenye alichokisema Kristo. Sasa angalia mwandishi wa Biblia anachokisema hapa. Anasema basi sasa na waweka katika mikono ya nani? Ya Mungu. Na kwa neno la neema yake, kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Kwa ni neno la Mungu linaweza kukujenga. Hauwezi kujengwa na maombi au maombezi. Unajengwa na neno la Mungu, ndio chakula. Kama vile unavyokula chakula kinajenga mwili, ndivyo unavyopaswa kula neno la Mungu lijenge roho yako. Watu wasiojilisha neno la Mungu ni watu wanyonge, ni watu wavivu, ni watu wasiokuwa na mwelekeo, hawana direction. Lazima ujilishe uwe na nguvu. Nguvu yako ya kiroho inatokana na neno la Mungu, haitokani na kingine, wala mafuta hayawezi kuweka kitu kama hicho. Kanuni ya pili ya ustawi, hauwezi ukastawi kama sio mwaminifu. Never. Mungu anaheshimu uaminifu. Andika uaminifu. Tayari? Tayari. Ukishaandika uaminifu, nisikilize mimi nikuelekeze sasa nini maana ya uaminifu. Uaminifu na uzungumzia sio unaojua wewe. Huu ni uaminifu mwingine. Uaminifu unaosema ni kuwa mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu amesema, sio kwa watu. Sawa sawa? Unapoanza kuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu, kwa kile Mungu amesema, yani kama lilivyo unaliishi kama lilivyo, hapo unakuwa umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Na kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu amesema ukiwa mwaminifu kwa madogo anakuamini kwa makubwa. Anaanza kukureward. Anaanza kukureward, anaanza kukupandisha, anakupromote kwa sababu ya uaminifu. Uaminifu ni chanzo cha promotion kwenye maisha yako. Uaminifu ndio chanzo cha kuinuliwa. Haya maombi ya kuinuliwa, Baba uniinuliwe kile cheo pale kazini. Kuwa mwaminifu kwenye kweli ya Mungu. Wala, unajua na watch, sikiliza. Huu uaminifu mwingine wa kusema yani yule dada ni mwaminifu, ukimkumbusha vitenge, akimwambia tarehe 6, ni tarehe 6 anakupa hela. Huo sio uaminifu, ni matunda ya uaminifu. Kuna watu wengine wako hivyo, ni huruka, wengine ni huruka yake tu, sio uaminifu. Sasa jana nimewambia, kwanza kuna vitu lazima mjue, nimewambia hakuna mtu anazaliwa na upendo. Sio, mnielewa? Kwamba yani tangu mtoto ukimwomba kanyama anakupa, akiwa anakula anagawia gawia watu, ana upendo tu, anapenda, hamna. Huyu ni mchangamfu tu, mkarimu. Sio, mnielewa? Upendo lazima utokane na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Upendo sasa na upole. Hakuna mtu anazaliwa akiwa mpole. Mtu mwingine ni mvivu kusema, sio mpole. Hasa kwa sababu hasemi yale yanayomkera, unasema huyu jamaa mpole kweli. Wewe ngoja siku achemke. Siku huyo akichemka hatulizwi na yeyote, ndio utajua hajawahi kuwa mpole hata siku hii. Upole ni tunda la Roho. Kama hujaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu, huwezi kuwa mwaminifu pengine popote. Kama hujaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu, huwezi kuwa mwaminifu pengine popote. Kinachoweza kufanya uwe mwaminifu au uzae matunda ya uaminifu kwa watu wengine ni uaminifu wako kwanza kwa Mungu. Hakuna kitu chenye malipo, nakwambia ukweli, kama uaminifu. Lakini haiwezekani ukawa mwaminifu kama hautembei kwenye kweli ya Mungu. Na watu wengi sio waaminifu. Watu waaminifu ni wachache mno. Ni wachache mno. Wachache mno. Ndio maana kuna watu si waaminifu hata kwenye sadaka, hata kwenye zaka, hata kwenye michango ya ujenzi, sio waaminifu. Kwa sababu hawajawahi kuwa waaminifu kwa Mungu. Ni mtu mwaminifu pekee mwenye ujasiri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Narudia, ni mtu mwaminifu pekee ambaye ni jasiri mbele za watu, za wanadamu na mbele za Mungu.
Mtu mwaminifu ni jasiri mbele za Mungu na mbele za watu. Mtu mwaminifu. Watu wengi, pamoja na kwamba uko kanisani unaomba sana, jichunguze kwenye eneo la uaminifu. Maombi yako si chochote kama wewe sio mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu anasema. Si chochote. Kwa msijidanganye, hata nikupake mafuta, nikuombee, nikuwekee mikono na miguu juu, haitakusaidia kama wewe sio mwaminifu. Kuna baadhi ya mambo Mungu hawezi kuyaachilia ndani ya maisha yako kwa sababu hujawahi na wala hujataka wala hujatafuta kuwa mwaminifu. Ufunuo 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa. Na usikiliza hii kitu. Na nimeshawaambia wale mmewahi kunisikia mara nyingi, narudia tena nasema Biblia ni swala la lugha na kanuni. Anasema uwe mwaminifu hata kufa. Hajasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Kuwa mwaminifu mpaka kufa ni kitu kingine, kuwa mwaminifu hata kufa ni kitu kingine. Maana nyingine, uwe mwaminifu hata ikibidi ufe, kufa ukiwa mwaminifu. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Aje anaambia baba, wamesema mimi na uvimbe tumboni. Yaani ili mimi uvimbe usiendelee, lazima nizae. Si ndio wanaambiwa hivyo? Lazima nifanye nini? Sasa mimi nimwambie hivi, kwa jina la Yesu, ili usife mwanangu, tafuta namna. Ni haki. Biblia inasema kuwa mwaminifu hata kufa. Kwa huyu siwezi kumwambia tafute mwanaume azae, huyu hana mume. Inabidi awe mwaminifu kwa Mungu hata kufa. Ikibidi kufa afe. Na nakuhakikishia hakuna mtu aliwahi kuwa mwaminifu Mungu akamwacha. It has never happened. Haijawahi kutokea. Hakuna mtu amepata kuwa mwaminifu Mungu akamwacha. Kwa nini watu wanakwama? Wanakuwa waaminifu, wanajaribu uaminifu afu huku wana, lakini hapa ukishakuwa na kusita sita, Mungu anasema hapendezwi na wewe tena. Anasema sipendezwi na wewe tena. Lazima uwe mwaminifu hata ikugharimu kufa, na baki kuwa mwaminifu. Haleluya. Meshach, Shadrach na Abednego waliamua kuwa waaminifu hata kufa, na hawakufa. Sawa sawa? Mfano ni Meshach, Shadrach na nani? Na Abednego waliamua kuwa waaminifu hata kufa. Yusufu aliamua kuwa mwaminifu hata kufa. Unapokuwa mwaminifu hata kufa, Mungu anakuwa upande wako. Actually sio anakuwa upande wako, unageuka, unajikuta umekuwa Mungu. Kwa sababu watu wanakuta kushangaa jinsi utakavyotoka hapo. Acha huu Kristo hovyo hovyo huu. Kila siku baba unilinde, baba unilinde. Hii ni ujinga. Nakwambia kabisa, huo ni Ukristo wa kijinga. Kuwa utoke hapo. Mimi siombi ulinzi wa Mungu juu yangu. You don't have to. Mshukuru Mungu, mtukuze Baba. Ulinzi ni automatic. Kama unaishi kweli ya Mungu, unatembea kwenye kweli, ulinzi ni automatic. Mimi nakwambia ukweli. Ulinzi ni automatic. Grow. Haiji siku moja, lakini hiyo haiji siku moja hiyo. Ulinzi upo. Jambo likikutokea mtu wa namna hiyo, unatembea kwenye kweli ya Mungu, ambaye ni mwaminifu kwenye kile Mungu anasema. Jambo likikutokea, Mungu amekubali. Ni kwa mpango wa Mungu, sio kwa bahati mbaya wala sio kwa shetani. Ndio maana kwa mtu ambaye ni mwaminifu na anatembea kwenye kweli ya Mungu, hana muda wa kufight na shetani. You don't have that time. Baba, kwa jina la Yesu, shetani ushinde. Kila siku asubuhi shetani ushinde. Mchana shetani na kukanyaga. Jioni shetani na kufunga shingoni na kuning'iniza. Sikiliza, hiyo yote ni ishara ya uoga na hofu. Hiyo yote nini? Don't ever mention of the devil kwenye maombi yako. Never. Unamtaja wa nini? Tukuza Kristo, mpe Yesu zaidi nafasi. Mtaje sana. Mtaje sana. Kama huna maneno ya kusema, sema tu Yesu, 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 afu ondoka. Lakini shetani Wakristo wengi wanafikiri kuomba kwao mpaka sema Baba katika jina la Yesu. Shetani ameingiaje? Ameingiaje tena hapa? Unapokuwa mwaminifu kuyaishi haya, ukiwa mwaminifu kuyaishi haya, na kuhakikishia hautakuwa kitu cha kawaida.
Unakuwa ishara na ajabu. Unakuwa nini? Namba 3, bidii, diligence. Unajua nikitaja neno bidii, najua akili yenu inaenda wapi. Haya mambo yote tunayoyafanya na kazi zote tunazozifanya, unaweza ukafanya mambo kwa bidii kubwa sana, matunda yakawa madogo sana. Unaweza ukafanya vitu kidogo, matunda yakawa makubwa sana. Kama unataka akili yako ipanuke, hata katika business, ufanye business, sawa? Ipanuke katika mambo unayoyafanya, ufanye vitu kwa upana, pekua maandiko. Pekua maandiko. Kuna vitu ambavyo ulifikiri ni vya maana kwenye maisha, utajikuta ni vitu vya chini sana kwako. Vya chini sana kwako. Vya chini mno kwako. Standard yako ya maisha inazidi kwenda kulingana na standard ya kimungu inavyokwenda. Haiendi sawa na wanadamu wanavyokwenda. Bidii, sema bidii. Paulo anasemaje kuhusu bidii? Wakorinto wa kwanza 15:10. Anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Sasa neema ya Mungu isiwe bure kwako. Paulo alipelekwa kwa mataifa, yani sisi ambao sio Wayahudi. Petro akapelekwa kwa Wayahudi kwa sababu wale hawahitaji nguvu kubwa sana, sababu alikuwa hajasoma. Paulo msomi mwenye madigrii akaletwa kwa wajinga sana, sio kuwa na kitu. Ndio maana Paulo anakuja kureveal kitu ambacho hakijawa revealed na mwandishi yeyote. Anasema Paulo, mfano wa Galatia 3 mstari wa 13 na 14, anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye mtini. Sasa sikiliza mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Yaani baraka ya Ibrahim, kwa maana nyingine, kuna kazi Yesu Kristo aliifanya msalabani inayohusu mataifa tu. Hawakuwa na sababu ya kuvunjiwa laana ili waunganishwe na Ibrahim, kwa sababu wao wanapotembea tangu wanazaliwa damu ya Ibrahim iko ndani yao. Kwa wao wana urithi wa Ibrahim automatic. Lakini sisi wakina Karufinyange tulihitaji neema ya tofauti. Kumbe pale msalabani kazi nyingi zilifanyika. Yaani Paulo anajaribu kuchanganua kazi zilizofanyika pale msalabani, anazichambua. Moja ya kazi ilihusu mataifa tu sisi, kutuconnect sisi na Ibrahim. Sio, mnielewa? Maana kuna kazi anaifanya maalum kabisa ya kutufanya tuwe Wayahudi japo ni mablack. Sawa sawa? Unamwona huyo? Huyo ni Paulo. Sasa huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu mwenye bidii ya kutafuta ushirika na Mungu. Mtu mwenye bidii ya kupekua kitu gani Mungu anataka, kitu gani Mungu anasema. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja mpendwa, huwezi kuwa kile ambacho Mungu anataka uwe kama hutafuti kuwa hicho. Kwa hiyo huwezi kuwa kwa sababu Mungu alisema. No, Mungu anasema, unachukua alichokisema, unakifanyia kazi, unakuwa kile alichosema. Tatizo lililopo hapa ni moja, kwamba mtu yeyote anayepekua maandiko, anayechambua maandiko, anayepekua maandiko, anayesearch maandiko, kwa vyovyote vile haamui aishivyo, aishi vipi. Haamui. Huwezi kuamua uishi vipi. Lazima utaishi kama yanavyosema. Kwa sababu neno la Mungu linavyoingia haulipangili fani wala humwambii Mungu sasa limeingia, hayaliambie lianze. No. Ni automatic. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu na linaanza kufanya yale ambayo limekusudia, sio unayotaka wewe. Na huo ndio unakuwa Ukristo. Sema amen.